Leo niko hapa kuambia kitu. Jamani, nawaomba sana, acheni kutukana mtoto wangu Joan. Acheni. Kila mtu ana maisha yake, ana watoto wake, ana familia yake. Lili na familia yako na maisha yako. Acheni hii tabia, mmejiseti, mmejipanga kutukana mwanangu Joan. Nawaomba sana, ni mtoto wangu mimi, na wewe dili na watoto wako wewe. Mbona mimi sijawahi kutukana mtoto wako yeyote? Sijawahi kuwaza nitukane mtu yeyote. Nawaomba sana, acheni kutukana mwanangu.
Martha, unaamsha kitu kipya katika jamii wakati ulikaa kimya, ulitulia vizuri, tukajua labda umeenda tu kutengeneza na mama yako mzazi, lakini ndio huwa wanakosea, wanaweza kafanyia vituko vibaya watoto wao, lakini tukajua kwa kelele hizi ambazo watu wa Mungu wameweza kuongea, kuna namna unaweza ukamtuni huyo Joan, kwa sababu ukimwangalia Joan, ukimwangalia tu kwa kawaida, sio kwamba namhukumu, ukimwangalia kwa kawaida, hata wakisema ni mtoto wako, huwezi kulingia mbele za watu kulingana na kwamba unajua mtoto sio uzuri wa sura, mtoto ni uzuri wa tabia. Ikiwa mtu yoyote ataoa kwa uzuri wa sura, hiyo ndoa haitadumu. Lakini kuna watu ambao si wazuri wa sura, hawa watu wamekaa kwenye ndoa. Mimi nikwambie kwamba hili jambo lilikuwa sio la kuliamsha kwamba kuanza kumtetea Joan, kwamba jamani, naomba msimtukane mtoto wangu Joan, mbona mimi wa kwenu siwatukani, sijui wa nini. Kwa nini usingekaa kimya kama nyimbo zako zinavyozungumza kwamba mimi sipiganagi mwenyewe, nashinda ni wana baba? Ungetulia ili angalau Mungu ajidhihirishe basi katika hiyo sishindanagi mwenyewe. Usingeinuka kuanza kuzungumza maneno kama haya. Sasa unaposimama na kuanza kuzungumza tena, huwa inaumiza sana kwamba hivi kweli tuamini huyu ni mtumishi wa Mungu au? Kwa sababu ukiangalia vizuri katoto haka kaJoan, ukiangalia vizuri unaweza ukasema huyu mtoto ni kama anajifunzaga kwa wale mabamedi, anajifunzaga kwa wanani, kwa sababu vile unamkuta mara ananengua, sijui mara analembwa macho, sijui anafanyaje. Kwa unakuta yani kazi yake ni hiyo tu, kwamba utajua nikiangalia vizuri nitakuta thamani ya wokovu kwa huyu. Unakuta huwezi kuiona ile thamani. Na Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ni vizuri sana huyu mtoto wewe ungemkataza kwamba ndugu, kwenye mitandao huko usijiongereshe sana, usianze kuongea ongea kwenye mitandao huko, tulia, usiongee. Lakini kuliko wewe kutoka kwanza kuzungumza kwamba jamani, huyu mtoto wangu naomba msinitukanie. Hii inaumiza sana watu. Alafu pia unaleta gumzo jipya wakati kitu kilikuwa kinaendelea kuisha, unataka kukiamsha tena ili kiwe kipya kwenye jamii. Ati kweli? Mimi nifikiri utasema jamani, mimi mamangu tayari tushapatana, tunaongea naye, lakini unaenda kumtetea Joan, Joan kama Joan ambaye Joan yeye mwenyewe tu ana uwezo wa kujitetea, na yeye mwenyewe anasema natamani sana watu wa kunitukana ili niwe maarufu zaidi. Alafu huyo huyo unaenda kusema kwamba jamani, huyu mtu anatakiwa asitukanwe. Hapa unasemaje? Jifunze kunyamaza. Tukusikilize vizuri ili tujue kunyamaza kwenye mazingira gani.
Nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie wewe unayetaka kufika mbali, unayetaka kuwa mshindi, unayetaka kuona Mungu kwenye maisha yako, usioneshe ushindi kwa kinywa chako. Kwa maana gani nasema? Unajua kama kuna kitu kigumu kwenye maisha ya watu ni kunyamaza. Kitu rahisi kwa maisha ya watu ni kuongea, ni kujibishana, ni kujieleza, mimi unajua najua hiki, mimi unajua nafahamu hiki. Yaani hivyo ndio vitu rahisi sana kwa watu. Lakini kunyamaza, kutulia, kuacha wakati wenyewe ukutambulishe wewe ni nani, ni kitu kigumu sana. Ila leo nataka nikwambie, kama kuna kitu cha kuomba kwa Mungu na kukitafuta ni utulivu, ni kunyamaza.
Usijioneshe unajua sana kusemezana na watu au kujitambulisha mahali. Acha majira na nyakati ya kutambulisha. Wenye nguvu wengi wana utulivu sana.
Nguvu ya mtu umesema ipo katika kutulia. Naona hapa tena umeinuka kumtetea Joan. Martha, Martha, narudia Martha, rudi kwa wazazi wako, angalia mzazi wako. Hata usipokaa karibu naye mzazi wako, basi jaribu kumtumia chochote lolote, basi mfanyie chochote. Sio Joan. Joan huyo, mbona utafikiri kuna mama yake au ulimzaa? Sijajua wakati tuna miaka mingapi, mmepishana miaka mingapi, lakini mi naona kama ni kama sio mtoto wako, ni kama mtoto wa mwingine, ni kama sasa sijajua ni kweli au si kweli, lakini hili jambo hili linasikitisha sana, na unapoliibua upya na kulifanya jipya wakati jambo hili tena lilikuwa linakufa, ungeonekana una akili nzuri sana kama ulivyosema hapa, ingekuwa ama ungekaa kimya, lakini hivi unazidi kujichokonoa watu wajue kabisa kwamba kumbe Joan ni nani? Joan ni mtu, Joan ni nani? Mbona ni kama amekamata masikio ya huyu mama, mbona ni kama ameshika masikio ya huyu mama. Sasa mimi nikwambie kama mtu wa Mungu, hapana, rudi kwa wazazi wako. Usiporudi basi mtumie chochote, kwa sababu mama yako alichokuwa analalamika ni kumtumia kitu chochote tu.
Na mimi wamempigia simu mama leo, maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Heri kili kili. Martha natamani kitu kimoja, natamani ila sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unamwambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja, mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Sitaki Martha, mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu kitu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga. Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia, mimi sikutaka kuongea na, nilitaka umwambie huyo John,
Sasa nisikize la mwisho tu. Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
nataka hivi Martha, John sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga.
John mwambie utakavyojua, mimi namjua John. John ananiambia kabisa nimeshindikana hapa nilipopita, akili nimempa John. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Sasa mimi kama sijui,
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku, mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite, nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie,
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi, na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
uko tayari? Umemaliza? Niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa, najua kuanzia
Umemaliza?